Mjini utani malami. Maisha ya bongo eh, maisha ya bongo bala. Maisha ya bongo eh, yamejawa visa. Maisha ya bongo eh, maisha ya bongo bala.
Huyu hapa anaitwa Michelle na ni first born wangu.
Afya ni muhimu mama kuliko hivi vitu vya kupita tu.
We ni nani? Na una shida gani na mume wangu?
Dada.
Maisha ya bongo.
Amjalala nendeni mkalale.
Mr. Edward.
Oh.
Habari?
Salama. Habari?
Salama.
Karibu.
Asante. Vipi?
Ah. Wala mchoko tu.
Yeah. Naona grafu inapanda kidogo.
Umeona eh?
Yeah. Vipi, mbona wanakuona una mawazo sana? Vipi, una tatizo gani?
Ah, no, niko sawa.
Kweli?
Niko sawa ndugu yangu. Niko sawa.
Yeah.
Sometimes unapitiwa tu. Unajua, nyingine niko sawa.
Okay. Sasa
Eh.
nimetoka kwenye kikao kilichokwambia jana na wale ndugu zetu.
Eh. Eh.
Mtu mmoja ambaye nimekutana naye pale
Mhm.
muhimu sana kwetu, Steve Lee, kama ulikuwa unawasiliana naye kwenye email hapo.
Ah, sijawasiliana naye ila nimemuona.
Sasa kuna email yake hapo unaweza ukaisoma, atakupa feedback nzima ya kazi nzima tutakavyoifanya.
Sawa sawa.
Na yule amekuja ana kama wiki moja tu atakuwepo hapo.
Kwa hiyo anarudi siku si
Siku sio nyingi ataondoka, lakini
Sasa ikawaje?
Hivyo hivyo malumbano kidogo basi tukapotezea, ila naendelea kufuatilia. Achana nayo.
Kwa hiyo akataka kukupiga
Yaani ile nusu sema tu alikuwa kwa mbali kidogo, yani ila ilibaki hivi.
kabisa huyu Adrian ninayemjua mimi. Yaani sikiza shoga yangu nikwambie. Kama mpaka mmefikia huku, mimi kitu ambacho mimi naweza kukushauri ni kwamba sasa hivi tujikite tu kwenye biashara.
Ehe, tena hilo wazo lako jema sana. Bora. Unajua labda usikuti unavyokaa nyumbani, unajua makwazo nayo mengi eh.
Mimi nakwambia.
Alafu kwanza kwa nini imelegalega?
Bana we. Sema mimi nafanya biashara nyingi, hadi nakuwa sisiki na biashara moja.
Mambo mengi. Ila mara ya mwisho umeniletea matunda mazuri, ngoja labda nifanye hivi, nikuunganishe na Adrian.
Itakuwa nzuri.
Akupelekee pale ofisini. Kwa maana ofisini kwao ni wapenzi kweli wa matunda.
Hapo una akili sana wewe.
Samahani jamani, nauza sabuni hizi.
Ambia alafu ata.
Sabuni kwa bei rahisi kabisa. Tena sabuni quality nzuri.
Asante.
Ukinunua moja tu unapata mbili. Ukinunua mbili unapata tatu.
Kaka, asante.
Asante kwa niwapatie, nikupatie ngapi dadangu?
Awala hizo sabuni huwa situmii.
Tena kwa nyinyi wenye ngozi nzuri hivi, inasaidia kukaa ngozi yako vizuri, ngozi yako inakuwa laini, fresh, hata mafuta huhitaji kupaka ukitumia hizi sabuni. Kweli.
Kaka, unaelewa mtu akikwambia asante?
kazi nzima, project nzima yote tumeshaiandaa vizuri, itakuwa sawa.
Ah, nakuamini sana.
Nilikutumia email nilikutumia email jana usiku.
Ya jana nimeona, nilikuwa najua kwamba leo utakutana nao nini nini nini.
Eh. Ah, okay. Aha.
Nilikuwa najua kila kitu.
Sawa sawa. Vipi lakini shughuli zingine?
Shughuli zingine ndugu yangu zinaenda sawa, isipokuwa inabidi tufuatilie nani hizi risiti zote za TRA.
Mm.
Alafu uhamasishe hao nani hao vijana hao.
Okay.
Uhamasishe yani waweke risiti zote pamoja.
Ah, ni risiti kwa kawaida kuna mashine zile za sasa hivi zile za kulipia. Zile inatakiwa zitumike zile. Na niliwaambia wiki iliyopita kwa sababu nilikuwa nimesha organize na wale watu wa risiti walete zile mashine.
Mm.
Waache kutumia hizi nani risiti nani.
Ndio, ndio.
Kwa sababu ile pale moja kwa moja inakuwa inaandika kwenye system. Hata ulipaji wetu wa kodi utakuwa na tunalipa vizuri.
Mhm. Mm, mm, mm.
Umeona?
Nimeona hapa ufuatiliaji umeanza.
Eh. Eh.
Yaani operation wameanza tayari.
Okay.
Kwa hiyo sasa unajua vijana wanakuwa wanajisahau.
Safi sana. Mm.
Kwa hiyo bila kuwasisitiza inaweza ikawa shida kidogo.
Yeah. Okay. Mm, ni kweli.
Mm.
Ni kweli. Naona hapa hii.
Mm.
Ni kweli. Ah, sawa. Hapo safi. Safi. Kwa hamna sababu ya kufuatafuata sana. Tutajaribu tu kuongea nao kidogo.
Basi nashukuru sana ulivyo, mimi nakujua wewe yani unakuvamia watu. Eh? Mpaka wanatia adabu. Yaani mgeni akija yani lazima aelewe kwamba yani nimekuta watu kule yani wajanja.
Ah, kawaida. Yaani sisi tunakwenda lakini lazima tutulie.
Baada ya kikao tu hivi ukamvamia.
Eh. Nimemwita pembeni, tumezungumza, akaniambia feedback zote vipi, anawasiliana na wewe kila kitu pale, tumeweka sawa.
Tuendelee tu ukawauzia hata huko meza nyingine.
Ah, sawa. Na bidhaa zingine lakini kwenye nani? Labda kama sabuni hamhitaji, kuna poda, kuna vipodozi vingine.
Kaka, nenda tu tuache na shughuli zetu, beba vitu vyako ondoka.
Haya, asanteni.
Huu uongozi na wenyewe hapa. Sasa hivi kweli mtu umekaa umekuja tu hata uongee mambo yako sijui nini mtu wala hayupo.
Eh?
Vipi?
Ah, okay. Kwa hiyo tunafanyaje?
Unataka sabuni?
Sina umemcrush sana bwana.
Ah, wewe ulikuwa unataka zile sabuni? Si hata madukani kwingine unaweza ukazipata.
Sasa hata angalau tungeangalia.
Nimuite.
Sasa kashaenda anyway. Sasa tunafanyaje?
Tuongelee mambo ya biashara yako, kwa maana umeanza kuwaza biashara za wengine.
Okay. Okay, basi ongea na Adrian hiyo issue. Mimi niwe naleta matunda pale. Itakuwa vizuri zaidi.
Nitaongea naye kwa maana na imani kazini kwao.
Na ikiwezekana tushirikiane.
Ya, wengi wanapenda kushirikiana.
Umeona eh?
Unataka nami nianze tena pilika pilika?
Sasa wewe utakaa mama nyumbani mpaka lini?
Mungu wangu, mimi nitafanyaje jamani? Nafanyaje mimi mwenzenu, mimi kila siku naanzia wapi?
Mama. Mama vipi? Eh?
Wamekuja kuchukua pesa zote.
Nani?
Watu wa mikopo wamekuja kunifilisi, nilipoenda kukopa wamenifilisi, wamenifilisi pesa zote.
Wamechukua kila kitu?
Pesa zote wamechukua, na zile nilizokuwa naduduliza zote wamechukua,
Wamechukua kila kitu au wamechukua pesa?
na vitu vingine vyote wamechukua. Tutaenda wapi sisi jamani? Kila siku sisi tu, jamani, kila siku sisi tu, tutaanzia wapi? Tutaishi wapi jamani? Na pesa zote ulizokuwa unanipa niwekeweke wamezichukua zote, wamenifilisi.
Mama, na zile pesa zote zile zingine nilizokuwa nakupa uhifadhi.
Ndio, tunaanzia wapi sisi jamani? Tunaanza moja tena. E Mungu, we. Mungu, sisi tunafanya nini? Kile tunalolifikiria sisi silo jamani. Mungu wangu we. Tutaenda wapi sisi? Tunatokea wapi? Mwanangu, pole mwanangu, jamani, ametukuta mwanangu, unahangaika jua lako mvua yako mwanangu, lakini wapi? Mungu.
Maisha ya bongo.
Michelle, yani nitakwambia, sitaacha kukwambia. Itabidi niwe nakwambia kila siku. Wewe mzuri sana. Yeah. Kuna mtu anakwambia maneno nakwambia mimi kila siku.
Adrian bwana.
Okay, kabla hujajibu nifungulie kwanza hapa kuna database fulani nimekuja kuangalia hapo. Fungua hapo kwenye database hiyo namba 3. Hapo hapo namba 3. Stock number. Stock number mteremshe kidogo. Okay, inatosha. Namba ngapi? Hapo. Safi. Nashukuru na nimefika. Kwa hiyo ndio hivyo, Michelle. Tuachane kwanza na hizo habari. Mungu kakuumba vizuri. Sawa, na mimi moyo wangu ndio vile, kila mtu ana kitu chake anachokipenda. Sawa, na mimi nimekuona, nimekupenda. Na kila siku naongea na kusikia mama.
Adrian. Adrian.
Mama.
Nakuheshimu sana.
Asante.
Alafu always napenda ku keep time.
Okay.
Kuna kazi ambayo umenipa natakiwa kuifanya then ni submit kwako.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo naomba niifanye hii kazi then nikimaliza ndo tunaweza tukapata nafasi baada ya muda wa kazi. Sidhani kama hapa ni mahali sahihi kuongea hivi vitu ambavyo unavizungumza.
Sawa sawa. Okay. Yaani hapo sasa ndio unazidisha upendo, yani mimi niendelee kukupenda. Kwa sababu keep time, unajali muda wa kazi, unajitambua, unajali kile kitu cha kufanya. Ukiachana na umbo lako na uzuri wako uliokuwa nao, vitu vingine kama hivyo ndio vinanisukuma mimi nakuwa siwezi kabisa. Umeelewa? Hebu kwanza, alafu kuna document fulani ndio hizi hapa eh.
Okay.
Hebu nitolee kwanza tuangalie.
Kwa nimeshaziandaa tayari. Hizi hapa. Yeah. Karibu Kamila.
Mambo Michelle.
Safi. Hizi ndo document nilizokuwa nimekuomba.
Eh, ndo zenyewe.
Nashukuru.
Sasa hawa memba watakao kuja itabidi wachukue hizi fomu wakazijaze, lakini nafikiri siku watakuwepo kule. Niende nazo kwanza kule ofisini kwanza nikajaribu kufanya registration, alafu nitazileta au utakuja mwenyewe kule chini?
Take your time. Ukiniletea nitashukuru kwa sababu hii kazi hapa kidogo nimechanganya kwenye Excel, nataka nibadilishe kidogo.
Ungekuja mama, japo nikuone tu mama.
Adrian, stop that bwana.
Eh?
Okay, unaweza ukaenda.
Utakuja?
Unaweza ukaenda.
Mungu bwana. Sawa basi. Uje mama tuongee. Sawa?
Sawa.
Okay. Bye.
Gosh. Tunajua ufanye kazi, mapenzi, mapenzi. What the hell?
Mke wangu. Mke wangu. Amka mama. Selina mama. Amka, nimerudi mke wangu.
Mko mmeshalala zamani kweli.
Amka basi, nimekuletea zawadi.
Wow, vizuri. Kweli.
Napenda ufurahi mke wangu. Kama hivyo nikiona nafurahi hivyo, mimi kwangu nasikia amani kabisa moyoni kwangu. Sawa mke wangu?
Kwa muda mwingine huwa unani twist kidogo ili ninune alafu nifurahishe.
Hapana mke wangu, yani basi tu wewe ni hujui tu mke wangu, lakini mimi mwenzio hivyo.
Hapa basi naanza kuziona pati hivi karibuni.
Asante mama. Kweli nasema tu asante mama. Weka kwanza niweke pembeni hapa tuongee kidogo.
Kila ukirudi mwenzangu umechoka, kila ukirudi umechoka, hata kuniambia kwa ofisini kumekuwaje?
Hivi mdogo wangu, kwani unaongea sana?
Ah, no, sio kuongea sana, hata kuniambia mazingira, watu uliokutana nao, labda hata umenionea design yako mdogo wako. Unajua design yangu ile, si unajua? Ma six pack nini, ma gentleman fulani hivi amazing.
Wewe bwana, wewe ingia tu kwenye point kwamba ulikuwa unataka kujua huku kuna ma handsome boy na watu wenye ma six pack, ndio hicho tunataka kujua. Hayo mengine yote ni porojo.
Yeah. Aha.
Shikamoo baba.
Maraba.
Shikamoo baba.
Maraba.
Karibu.
Asante. Hamjambo?
Jambo.
Naona umechoka eh? Vipi kazi?
Kazi zinaenda vizuri baba, sio kwamba nimechoka sana, foleni foleni tu barabarani.
Utazoea.
Mnabishana kutoka?
Kumbe hadi namba hujasahau au umeangalia viatu vyangu vingine.
We, unasahau namba yako, mimi naumwa.
Kizuri nimekipenda, asante.
Mm.
Sana.
Asante mke wangu. Yaani kwanza nafurahi kile ninachokuletea mimi nimekipenda mimi, alafu na wewe kumbe umekipenda na umekifurahia. Kwangu mimi nashukuru.
Kizuri sana.
Mm. Umekula lakini.
Nimekula.
Ndani.
Asante.
Yeah. Naweka hapo hapo.
Sijui niweke pale.
Niweke pale. Ah, wewe kwanza tukae kidogo hapa tuongee mke wangu. Unajua hivi ndio inatakiwa sasa. Maisha ya amani na upendo, kupendana. Sawa mke wangu.
Ndio, ila huo unaacha hizo tabia zako sizipendi.
Basi sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Sawa.
Hadi usingizi umeisha.
Lazima uishi, mume wako si nimerudi bwana.
Niambie, vipi shule?
Ah, shule fresh tu baba.
Mitihani unaonaje, utafaulu au?
Yaani 100% kuwa na mimi na wasiwasi baba, wewe mwenyewe unanijua mwanangu.
Mhm.
Wewe ni ahidi tu kwamba yaani hapa Sabila umefanya hivi, nitakupa kitu fulani afu uone.
Kweli? Basi mimi nakuahidi. Ukifaulu uchague wapi unataka kwenda kusoma.
Yes, popote pale.
Popote pale, tujadilia nchi yoyote.
Nchi yoyote ile.
Mimi nitakuwa shahidi.
Ah, safi sana.
Baba, ila mimi nimemisi. Nimemisi tutoke. Twende out, tukaenjoy. Mimi nimemisi kuswim jamani. Michelle, naomba usigune kwa sababu najua hata wewe umemisi, sema tu unavunga mpaka kusema mbele ya baba.
Ha, sawa. Mkajadiliane muone kama tunaweza tukatoka out wapi.
Ndio unavyoviwaza hivyo baada ya kuanza kusoma. Tuko ndani.
Jamani, kusoma sikupo.
Basi twende.
Pochi yako.
Kamila, staki Kamila unipigie simu. Kamila, si unajua mimi na mke. Eh? Wewe usiku upige simu wewe, mchana upige simu wewe, na saizi asubuhi mimi niko na mke wangu, akiona inakuwaje? Sitaki Kamila, mimi mke wangu nampenda. Na sikubali mimi kumwacha mke wangu kwa ajili yako wewe. Sitaki.
Kamila, nikwambie nini? Mimi nikwambie nini? Nimekwambia sitaki unipigie simu, achana na mimi Kamila, sitaki bwana. Ah. Ole wako.
Maisha ya bongo.
Uone kama pale kuna kengele au kuona ile switch pale?
Nilijua ni taa ile dadangu, sijui kama kengele.
Kawashe. Kawashe kama taa.
Msinipigie simu iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iwe usiku, nitakapokuwa nyumbani kwangu.
Asa Tony, mbona ukunicheki tena?
Ah, nitakucheki dada.
Hii ni ofisi. Masuala ya mapenzi yenu huko. Mimi hadi ananisaidia nini kwa mfano?
Nini?
Kamila.
Ale, naomba uniache.